The voice of God is in our midst.
Yes, Daddy.
Ni kweli.
I confirm that 100% true.
Yeah. Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Yes. Ni kweli.
Through his prophets, he reveals to us his secrets, his plans, and will upon our lives.
He saw your star.
Ameiona nyota yako.
So be very careful.
Kwa hiyo kuwa makini sana.
Be very careful. No matter how it will happen, you are going to reach there.
haijalishi nini kitatokea, Unaenda kufika juu.
Sometimes you wanted to give up, but something is telling you, no, no, continue. This is your son.
Ni sahihi.
The mess of God will revisit your house.
Demonic schemes against our lives.
I see old man behind the destiny of your family.
Ninamwona namuona mzee nyuma ya hatima ya familia yako.
This is the generation of your parents.
Hii ni kizazi cha wazazi wako.
Ndio.
Ndio nini?
Nasumbuliwa na madhabahu ya baba yangu.
You are walking like having a worry of death.
Sometimes I feel like I want to die. Sometimes I feel maybe one of my sons is going to die.
It's a just trap of the devil.
Ni mtego wa shetani
trying to kill you through accident.
He reveals our mistakes.
It's not yours.
Sio Mwache aende.
Let him go. Already, even now, he has another relationship with another woman.
Ana mahusiano mengine na mwanamke mwingine.
Not you.
Sio wewe.
He encourages us and show us the right path.
Continue to pray for your husband.
Endelea kumwombea mume wako.
You should not give up.
Usikate tamaa.
Even though there is this misunderstanding, don't give up.
Hata kama kuna mifarakano, lakini usikate tamaa.
Nasikia kuchoka hapa nilipo, nimerudi kwetu, nachoka sana.
Even if you are tired, because you believe me as a prophet, what I'm hearing, God is talking to me that this is your husband.
hata kama umechoka, kwa sababu unaniamini mimi kama nabii, ninachokisikia, Mungu anaongea na mimi kwamba huyu ni mume wako.
You need the voice of God in your life.
Even if I cannot preach here, I cannot pray for you, but the direction of God is important more than prayer.
hata kama nisipohubiri hapa, sikuombei, Lakini mwelekeo wa kimungu ni zaidi ya maombi.
You need the prophet in your life.
Whether you are here or you are there,
iwe uko hapa au upo kule,
hata kama uko kwenye kanisa lolote la mchungaji yoyote, about where you are going, seek a seer.
kuhusu kule unakoenda, Muone muonaji.
Unaweza kuwa kwenye madhabahu yoyote ya mchungaji huyu, mwinjilisti huyu, apostle huyu, mwalimu huyu. When it come about voice,
inapokuja wakati wa sauti, Muombe Mungu akuongoze.
pray for God to direct you.
So save the date. This Sunday, 25th of May, 2025, at Makongo Juu, Solar Street, the prophet of God, who is the mouthpiece of God, will talk to us again this Sunday in a special Sunday prophetic service with Man of God, Prophet Sanga.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.